DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako asubuhi hii ni mimi Sudi Mnette. Kwanza muktasari. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Antony Blinken atembelea kivuko cha mpaka wa Gaza. Polisi ya Uturuki yawatia mbaroni waandamanaji 210 katika siku ya Mei Mosi. Na mvua ya wakwamisha watu zaidi ya 100 wakiwemo watalii huko mbuga Masai Mara, Kenya. Habari kamili. Kerem Shalom. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Antony Blinken ametembelea eneo la mpakani la kivuko cha Gaza kwa ajili ya kushuhudia moja kwa moja shehena za misaada baada ya kutaka Israel kufanya juhudi zaidi katika usaidiaji wa eneo hilo lililoharibika kwa vita. Blinken alisafiri hadi Kerem Shalom, eneo la kuingilia Israel katika Gaza, kilomita chache kutoka mji wa kusini wa Rafa, ambako aliona malori kadha yakisubiri kuingia, ikiwa ni pamoja na vifaru kadha vya kijeshi vya Israel vikiwa vimeegeshwa pembezoni. Awali Blinken, ambaye katika eneo hilo alisindikizwa na waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant, alionyesha wasiwasi kuhusu kiwango cha misaada inayoingia katika ardhi ya Palestina wakati wa mkutano wake wa mjini Jerusalem na waziri mkuu Benjamin Netanyahu. Istanbul. Polisi wa Uturuki jana Jumatano walifyatua mabomu ya kutoa machozi na risasi za mpira pamoja na kuwaweka kizuizini zaidi ya waandamanaji 200 baada ya mamlaka kupiga marufuku mikusanyiko ya kuadhimisha Mei Mosi iliyopangwa kufanyika katika uwanja wa kihistoria wa taifa hilo Taksim huko mjini Istanbul. Waandishi wa AFP wameripoti kuwa polisi walikabiliana na waandamanaji karibu na ukumbi wa jiji katika wilaya ya Saraçhane wakifyatua mabomu ya machozi na risasi za mpira na kuwazuia waandamanaji hao kuvunja vizuizi. Waziri wa mambo ya ndani Ali Yerlikaya aliandika kwenye ukurasa wake wa X, zamani Twitter, kwamba watu 210 wamekamatwa Istanbul kwa kutotii onyo lao na kuwashambulia polisi siku ya Mei Mosi. Zaidi ya polisi 40,000 walisambazwa katika maeneo yote ya Istanbul, wakizuia hata mitaa midogo ya pembezoni kwa vizuizi vya chuma katika jaribio la kuzuia waandamanaji kukusanyika. Nairobi. Takriban watalii 100 miongoni mwa idadi kubwa waliokwama baada ya mto kufurika katika hifadhi ya wanyamapori maarufu kama Masai Mara nchini Kenya kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika eneo hilo. Afisa mwandamizi katika kaunti ndogo ya Narok Magharibi, Stephen Nakola, ameliambia shirika la habari la Ufaransa AFP kwamba takriban watalii 100 au zaidi wamekwama katika nyumba za kulala wageni na maeneo ya kuweka kambi mbugani. Hali hiyo imesababisha pia ugumu wa kuzifikia baadhi ya kambi. Masai Mara maarufu duniani iliyo kusini magharibi mwa Kenya ni kivutio cha watalii na makazi ya wanyamapori asilia, wakiwemo wale waliojulikana kama Big Five ambao ni simba, tembo, vifaru, chui na nyati pamoja na twiga, viboko na duma. Kharkiv. Watu watano wameuawa baada ya Urusi kufanya mashambulizi katika maeneo ya mashariki mwa Ukraine ya Kharkiv na Donetsk. Taarifa hizo ni kwa mujibu wa mashirika ya kutoa taarifa katika maeneo hayo. Gavana wa eneo la Kharkiv Olegi Syniehubov amesema katika eneo hilo lenye kupakana na Urusi bomu liliwaua watu wawili na wengine sita wakijeruhiwa, akiwemo mtoto wa umri wa miaka 11. Pamoja na ripoti za visa vya mauaji vingine katika eneo la upande wa mashariki zaidi katika eneo la Kharkiv karibu na mji wa Kapus, makombora ya Urusi yamemuua mwanamke wa umri wa miaka 67 katika kijiji cha Luakuva. Eneo hilo ambalo sehemu kubwa linadhibitiwa na vikosi vya Urusi kwa miezi kadhaa baada ya kuvamiwa Februari 22, 2022, kumradhi, linashinikizwa na mashambulizi ya mara kwa mara kutoka Urusi. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka Bonn. Accra. Jeshi la Marekani linapanga kurejea tena nchini Chad kwa mazungumzo ndani ya kipindi cha mwezi mmoja yenye lengo la kufanya maboresho ya makubaliano ambayo yatatoa nafasi ya askari wake kuweka kambi katika ardhi ya taifa hilo. Hayo yamesemwa na kamanda wa jeshi la wanamaji kwa Marekani kwa Afrika, Jenerali Michael Langley katika mkutano wa kilele wa pili wa mwaka wa vikosi vya wanamaji wa Afrika au AMFS uliofanyika mjini Accra, Ghana. Amesema kuondolewa kwa wanajeshi wa Marekani kutoka Chad kulitarajiwa kuwa ni kwa muda mfupi tu, na Chad ilikuwa imewasiliana na Washington kwamba ilitaka kuendelea na ushirikiano wa kiusalama baada ya uchaguzi wa rais. Mwezi uliopita Marekani ilisema inaondoa idadi kubwa wanajeshi wake takriban 100 kutoka Chad baada ya serikali kuhoji uhalali wa shughuli zao. Paris. Polisi wamefanikiwa kunasa tani 1.8 za madawa ya kulevya aina ya cocaine kutoka kwa mashua iliyokuwa imetia nanga kwenye bandari ya Margot huko kisiwani St Martin kilichopo katika utawala wa Ufaransa. Vyanzo vinaeleza kuwa wahusika katika chombo hicho ambao kinaelezwa kuwa na injini yenye nguvu kubwa ambayo inatumiwa sana na wasafirishaji wa magendo walitoroka kabla ya kutiwa nguvuni. Waendesha mashtaka wa umma katika kisiwa hicho cha Ufaransa cha Guadeloupe wametoa ridhaa kwa uchunguzi huo kwa mamlaka ya St Martin kaskazini ambayo inatawaliwa na Ufaransa, huku kusini ya kisiwa hicho ikiwa chini ya himaya ya Uholanzi. Na hatimaye kandanda. Timu ya soka ya Ujerumani Borussia Dortmund imeipiga Paris Saint-Germain katika duru ya kwanza ya mchuano wa nusu fainali ya klabu bingwa barani Ulaya. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn ambazo zimesomwa na mimi Sudi Mnette.